Okay. Aina ya sadaka ndio hii ni sadaka specifically kwa hiyo ondoleo la dhambi. Wao walikuwa wanatumia wanyama. Hiyo ni picha, kivuli chake. Walikuwa wanatumia wanyama, kondoo. Sehemu hiyo wanasema mafahali na nini? Walikuwa wanatumika. Mimi napendaga Yohana anaposema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unajua kwenye Agano la Kale ukipeleka kondoo wako ambaye anakaguliwa na kuhani, anaonekana huyu kondoo ni safi. Yule kondoo akionekana hana mawaa, hana defect. Sasa unaweka mkono wako juu yake, dhambi zako zinakuwa transferred kwa kondoo. Kondoo akichinjwa, wewe unakula bata mtaani. Akienda kuungua, wewe unasema I am sinless, I am sinless. You know what I mean? Lakini kondoo ni kwamba afanye nini? Anapigwa kule. Kwa kondoo akiingia tu akasema mwanangu, sadaka yangu imekubalika. Unapita mtaani unasema dhambi zangu zote wala si nusu. Lakini changamoto ya zamani ni kwamba za mwaka huo huo, mwakani ukija ngoma ile ile tunaanza upya. Lakini Kristo alitolewa mara moja, hakuna cha mwaka mwaka. Kama unataka kuhesabiwa haki kwenye Agano la Kale, kuna principle yake. Unatakiwa ushike sheria. Tena sio moja, zote. Ukizingua moja umezingua zote. Bwana asifiwe. Maana anasema aliyesema usizini ndiye amesema usiseme uongo. Kwa hiyo usipozini ukasema uongo, ngoma inogile. Biashara ile ile. Mwambie mwenzako hiyo ni biashara kichaa. Sasa kwa nini nifanye biashara kichaa wakati nimetoa biashara nzuri yenye faida? Paulo mwenyewe anasema nisionekane katika yeye, tena nionekane katika yeye nisio na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Amesema anataka ile haki ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Maana yake ukimwamini Kristo na kazi aliyofanya, hapo unapokea nini? Haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndo maana ya kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu, sasa Yesu yupo, hata shetani anaamini. Je, shetani ana haki? So you don't believe in the existence of Jesus ili tuonekane tuwe wa Kristo. Unaamini Yesu yupo? Basi twende kanisani sasa ukabatizwe. No, it's not that. Kuamini ya kwamba Mungu ameruhusu yeye afe kwa ajili yangu. Sio kufa tu na kufufuka kwa ajili yangu ili anihesabie haki. That's very important. Usipoamini hivyo, sijui utakuwa unaamini nini. Hapo kwa sababu hata tazama shetani anaamini kwamba Mungu yupo, si ndio? Tena anaamini, tena sio mashetani wanaamini na kutetemeka. So kuamini kwamba mimi naamini Mungu yupo. Wewe ni Mkristo? Mimi namwamini Mungu kwamba Mungu yupo. Alafu nafikiri hapo uko fresh. Hata mashetani anafanya nini? Anaamini. Twende mbele. Kuna watu wa aina mbili, kuna wajumbe wa maagano haya mawili. Mjumbe wa agano la kale ni Musa, ambaye anaitwa nani? Ni mtumishi wa Mungu. Na ndio maana agano hili lilikuwa linaweka watu chini ya utumishi. Unatakiwa ulitumikie hili agano ili uonekane mwenye haki. Sikiliza. Agano Jipya ni agano sio la mtumishi, la mwana wa Mungu. Unajua mtumishi anatakiwa afanye apewe mshahara wake. Mwana anarithi kutoka kwa baba. Ndio maana ukiwaelezea watu juu ya kwamba utakatifu unarithi. Yesu alipokufa akafufuka, unarithi utakatifu, unarithi haki. Anasema mtumishi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, taratibu sana. Wewe nikwambie mtumishi, tunatakiwa tufanye haya na haya na haya ili tuwe watakatifu. No, it is in first. Bwana asifiwe. Kwa cha kwanza, mtu anayemwamini Kristo, hakuna siku, naomba nirudie, hakuna siku, naomba nirudie tena, hakuna siku, naomba nirudie, hakuna siku Mungu atamuona mwenye dhambi hata siku moja. Kwa nini? Sio yeye, ni Kristo anayemwamini. Kwa kila akimtazama kwa njia ya Kristo anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sasa Yosia, hapo kidogo ulifikiria vibaya pale kwenye gari. Ulifikiria Mungu sasa hivi ameshakumind hapa, amekasirika. Mungu anakuwa kama sim shooter. Ameshikilia mishale. Anasubiri uteleze. Not my God, not my father.
Bwana asifiwe. Twende kidogo. Kwa Yesu anasema, ndio maana Yohana anaandika, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa nani? Kwa njia ya Kristo Yesu. Anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Nani? Yesu. Kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Mpaka hapo umeona lipi ni bora? In fact unapojifunza unaona lipi ni bora, si ndio? Twende mbele. Yaani mwenyewe utaenda kuamua unataka kwenye agano gani. Anasema twende mbele. Hapa hizi notes naweza nikawaachia. Hizi za PowerPoint. Changamoto moja inaitwa dhambi, ina njia mbili za kudili kwenye maagano tofauti, hazifanani. Kwenye agano la kale dhambi zilikuwa zinafunikwa. Alafu zinafunikwa Januari mpaka Disemba, zinaibuka Januari nyingine 2019 zinakuwa mpya. Zilikuwa zinafanya nini? Anasema hufunikwa kila baada ya mwaka. Kumbuka hii inahitaji kazi, inahitaji performance, kujiperfect. Bwana asifiwe. Kwenye Agano Jipya hakuna biashara ya kujitakasa. Sasa inabidi ujitakase kabla hujaenda mbele za Mungu. Si Mungu ni mtakatifu eh? Unajua maana ya mtakatifu? Mtakatifu anayeweza kutakasa. Ndio maana mtakatifu. Actually angeitwa mtakasaji ingegoma tu vizuri. Ingekaa tu vizuri. Hello? Kusema naenda kwa Mungu, ngoja nijitakase kwanza. Unajua maana yake nini? Nataka ninawe kabla ya kwenda kuoga. Unaelewa maana yake? Kwa hiyo kuna Wakristo wanajidanganya, au nataka nitubu nisamehewe dhambi ndio niongee na Baba. Changamoto ya kwanza, unapotubu kusamehewe dhambi, nani anajibu maombi yako? Umeona hivyo uongo eh? Kwamba unatakiwa kwanza utubu mbele za Mungu, uombe msamaha, akikusamehe sasa ndio sasa uongee naye. Nani alipokea huo msamaha? Kama Mungu hamsogelei mwenye shida. Wewe nikupe siri. Wangapi wanataka kujua tabia za Mungu? Ambapo akisema nikijua tabia za Mungu I'll be free. Sikiliza. Ukitaka kujua Mungu anavyoishi na wewe, angalia Yesu alivyokuwa anaishi na watu. Biblia inasemaje kuhusu Yesu? Anasema hakuna yeyote aliyemuona Baba isipokuwa nani? Mwana. Kwa mwana anaposema hivi, chochote ambacho baba yangu anakifanya mimi ndo nafanya. Kwa hiyo nikitaka kujua Mungu anapenda nini, naanza kuangalia Yesu anapenda nini. Kama Yesu alikuwa hawezi kumkwepa Zakayo mtoza ushuru, Mungu hawezi kukwepa ndugu Sokora mwizi dhambi kwao. Nimeweka jina ambalo hamwezi kulitamka. That is how it works. Sijui kama unanielewa hapo. Kama Yesu alikuwa anafutwa miguu na kahaba na akamwambia don't touch me. Wewe na uhakika hata baba akisogelewa na kahaba hawezi kusema don't touch me. Yesu si ndio representation of the Baba. Anayemwona mimi amemwona Baba. Ndivyo ilivyo kwenye Yohana. Filipo anamwambia tuonyeshe Baba, inatosha. Akasema acha mambo yako mwanangu. Umeniona siku zote alafu usinijue wewe Filipo. Anasema maana yake unataka kumjua Baba, nicheki mimi mwanangu. Mimi ndio mwenyewe nimekuja. Kwa kama unataka kumfahamu Baba nifahamu mimi. Filipo alikuwa anataka shortcut. Akamwambia I am the shortcut. Where you are looking the long cut. In fact, that's the long cut. The long cut is not a cut. It is a way. It is a long road. Bwana anamwambia mwanangu, unachohitaji ni kunitazama mimi. If you want, sikiliza. Kama unataka kujua Mungu anachukuliaje watu, go to Jesus. Utagundua kuna ujasiri unapata unapomkaribia Mungu, kwa sababu umeangalia Yesu, watu walipokuwa wanamkaribia. Ndio maana Mafarisayo walikuwa na wamind, maana wenyewe walikuwa wanamkwepa, lakini alikuwa akiwacheki watoza ushuru. Anawaambia nyewe washikaji, njooni hapa. Njooni hapa. I want to show love to you guys. Ndio maana ilikuwa ni ngumu mitume kumwacha Yesu, kwa sababu wamefeel love of God kupitia Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sasa kuna watu wanasema nataka nijue mapenzi ya Mungu. Angalia Yesu anapenda mimi nini? Umesikia hiyo? Mimi nataka nijue kwa kweli mapenzi ya Mungu ni yapi? There is a simple way. Look at Christ. You get to know what Father likes. Bwana asifiwe.
Kwa ukitaka kujua baba ana respondije na how does the father respond to you? Angalia, angalia watu wengine wakiomba Mungu wanasema oh, maombi mengine Mungu hasikii, hawezi kujibu. Sikiliza, Yesu alijibu maombi ya Waisraeli ambao walikuwa wanaonekana ni watakatifu na maombi ambayo walikuwa ni mataifa. Ndio maana hakuna hata mtu mmoja aliyemuomba Yesu uponyaji, Yesu akamtolea nje. Huyo ndio baba alivyo. Kama umefundishwa kuna maombi baba anajibu na mengine hayajibu, ulidanganya. Kwa sababu according to Jesus hakuna mwanamke wala mwanaume alimwambia I have a problem, akamwambia wewe subiri kwanza, wewe ni mpaka nikifa, nikishakufa nikifufuka ndo nitakusaidia wewe. Alimsaidia kila mtu, alienda kwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa dhambi ilikuwa inafunikwa. Hii ndio nasema siku ya pili Yohana wakati anabatizwa alimuona Yesu akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. That is new covenant. Sasa shida iko hapa. I like this quote. Na post niliweka pale, naipenda sana. Siku ya kwanza natengeneza ile picha quote nikasema hivi, I like how I feel when I preach about Christ. There is a good feeling. Naelewa sasa walikuwa wanasema hivi, na huu hii ndo this is my source. Ni atende mapenzi yake aliyemtuma. Yaani there is satisfaction. Unajua ukila unakuwa satisfied, eh? Njaa inaondoka, si ndio? You know, ukianza kuzungumza kweli ya neno la Mungu, there is a satisfaction that comes in you ambayo hata huwezi kuelezea, lakini you know I'm satisfied with this. Ndio maana nasema the problem of the world is not sin. Sasa it is unbelief. Kwa nini? They don't believe that Jesus took away their sin. Si umeelewa? Changamoto ya ulimwengu inasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Lakini ulimwengu hautaki kumwamini. Kwa hiyo wanajiona, sio Mungu anawaona, wanajiona wana dhambi. Umeelewa eh? Sikiliza, Mungu hamhesabii mtu yote dhambi. Watu wanajiona wenye dhambi. Na ndio maana akamleta Yesu Kristo ili tuamini ya kwamba kupitia huyu ambaye amechukua nilichotakiwa kuchukua, amepata adhabu nitakiwa kupata, mimi sina adhabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikuchekeshe, nikiwa nakuja kwenye gari. Ni mtumishi mimi alinipigia simu jamani. Nikamwambia yes, Bwana alinipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Masika. Lakini nilipokuwepo haikuwa Masika. Nilikuwa nyuma yake, panaitwaje pale? Mtawala. Nilikuwa Mtawala. Lakini wakati nafikiria Mtawala haiji kichwani. Nikamwambia sehemu ya karibu, niko Masika. Akaniambia mtumishi umekosea. Nikamwambia nimekosea nini? Alafu wakati huo unapigwa wimbo wa nani? Wa Joel Lwaga. Mtetezi wangu yu hai. Wewe namwambia nimekosea nini? Maana najitetea wimbo kwa hizo wewe utakuwa kuni za jehanamu. Nikamwambia mtetezi wangu yu hai, yu hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alinifunulia concept ya Kifarisayo, alafu nikaipiga juu ya neema. Ndio maana it is hard kumcondemn mtu mwenye anayefahamu kweli ya Kristo. Biblia inasema kwenye Warumi 8, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unajua kwa nini? Kwa sababu they understand nani amekwisha kuhukumiwa sehemu ambayo alitakiwa wahukumiwe wao. Sikiliza, tulitakiwa wote tuhukumiwe, Kristo akahukumiwa nafasi yetu. Bwana asifiwe. Twende mbele. Angalia pale kwenye Waebrania anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao. Mungu alikuwa anatabiri habari ya Agano Jipya. Nitawasamehe, sio wataniomba niwasamehe. I have a plan, nitawasamehe. Umeelewa hiyo? Si unajua jamani, wakati uliopo na wakati uliopita eh? Kuna wakati ukija nitawasamehe. Wakati gani? Yesu Kristo akishauawa sehemu yao na wasamehe maovu yao. Sehemu nyingine anasema hivi, mimi ndiye naye kusamehe maovu yako. Anasema kwa ajili yangu mwenyewe. Sikiliza, usijione Mungu anakusamehe maovu yako kwa sababu yako mwenyewe. No, ni kwa ajili yake.
Anasikia vizuri kukusamehe. That is God. Na unajua kusamehewa pakubwa? Kusamehewa pakubwa?
Napenda pakubwa.
Umesahau? Ukisamehewa pakubwa?
Unapenda pakubwa.
Ukisamehewa pakubwa?
Unapenda pakubwa.
Ndio maana Biblia inasema hivi, sehemu nyingine inasema hivi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Chini yake anasemaje?
Wanasamehewa dhambi
Wanaokolewa bure. Sema bure basi.
bure.
Sasa ukitaka kulipia msamaha, nenda tu ukalipie. Ila ukilipia atakula mwingine, sio nani? Yes. Hapa nakushangaa. Oya, mbona unafanya biashara kichaa? Mimi nishalipia. Angalia, niliandikaga hii comment, hii post. Sema hivi, the death of Jesus was not a suicide. Suicide or suicide?
Yote sawa.
Yote sawa, eh? Hiyo hiyo, sawa. Hata haikuwa genocide. Genocide nini? Mauaji ya kimbari. Sio kwa ajili ya Waisraeli tu. Sio, it's not for some people. Anasema not even the massacre. Unajua massacre, eh? Sio umati waliuawa. It was the whole world. Anasema we were all hung on the cross with Jesus. Ndio maana anaandika pale, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Sikiliza, sio ulimwengu ukijipatanisha na Mungu. Change the statement hapo. Akiupatanisha, ni Mungu ndo amejipendekeza kumpenda shemeji. Sijui kama umewahi kujipendekeza. Mungu, hivi mtu akijipendekeza kukupenda sehemu ambayo unakemea, unamwambiaje? Mwanangu nashukuru sana wewe, toa ile. Hapo mimi nilikuwa napigwa. Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili afanye nini? Sikiliza, sio akipatanisha kanisa na nafsi yake. Hiyo ni ngumu zaidi. Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili afanye nini? Asiwahesabie makosa yao. Sikiliza, watu wanasema siku hizi Tanzania imeharibika, Mungu atatupiga. Sema uongo. Sema uongo. Sema uongo. Dunia imechafuka, Mungu anataka kutupiga sasa, naona hali ya hewa imebadilika. Mungu anasema uongo. Sema uongo. Kwa nini ni uongo? Mungu alishaupatanisha ulimwengu na nafsi yake. There is no fighting. Kwa acha kuona unaweza kujipatanisha wewe na Mungu akukubali. Hey. Well, I know I can be that a good saint, be that a good saint, even without Jesus, even with you can't. Unapojitahidi unataka kusema I know I can on my own. Ambia mwanangu, mimi nimekuja najua huwezi. Nilichokifanya nikafanya biashara ya kukupatanisha wewe na nafsi yangu. Tunapohubiri tunataka kuambia watu nini ambacho Yesu amefanya. Kwamba Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie makosa. Huu mstari unaweza ukapiga miaka 5 kanisani na usisomewe. Na ukisomewa hutaelezewa. Itakuwa kwenye kalenda tu. Bwana asifiwe. Lakini ukija Charis sitakusomea. Maana sisi hatuogopi kukuambia uko huru. Sababu tunajua uhuru ni muhimu kuliko utumwa. Bwana asifiwe. Anasema asiwahesabie makosa. Alafu sasa sisi angalia kazi tuliyopewa. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sikiliza, business ya kwanza tuliyopewa kama watumishi wa Mungu is to preach that God has forgiven you. Pamoja na kwamba you are rotten, you are in dust, umechafuka. God is not looking at that. He wants you redeemed. He has redeemed you. Amekufanyia redemption, amekununua kule. Kwa hiyo ukiamua kumtumikia shetani ni uchaguzi. Kwa nini? Kwa sababu amekununua. Lakini mimi ninapojua kulingana na zile wale wasoja maduka wanatoka risiti kabla sijaanza TRA, kulikuwa na risiti zinaandikwa hivi: mali ikishanunuliwa hairudishwi. Sikiliza, mimi nimekwisha nunuliwa tena kwa damu ya thamani. Kwa hiyo aliyeninunua akinirudisha atakuwa kichaa. So God himself cannot put me away. He can't, because I didn't buy myself.
Wewe ukinunua redio ukifika nyumbani na unatupa nje, utakuwa na shida. And I believe kama sisi waovu hatufanyi hivyo, je, Mungu Baba yetu atafanya hivyo?